Anyways, tumesikia mengi leo Jumamosi ya Disemba 23, 2017, tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka wa 2017 na kuingia mwaka mwingine, mwaka 2018, kuhusiana na shindano la Miss Tanzania ambalo huwa linafanyika kila mwaka. Tumesikia mengi leo Jumamosi ya Disemba 23, 2017, tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka huu wa 2017 na kuingia mwaka mwingine tena wa 2018 kuhusiana na shindano la Miss Tanzania ambalo huwa linafanyika kila mwaka. Tumesikia stories nyingi kuhusiana na shindano hilo kuwa linakufa kutokana na kutokufanyika kwa mwaka huu 2017, lakini wengine wakidai kuwa waandaaji wa shindano la Miss Tanzania wamechelewa kupata kibali kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, yani BASATA. So Ayo TV imeongea na katibu mtendaji wa BASATA Geofrey Muingereza na kumuomba ufafanuzi kuhusiana na taarifa hizo tunazozisikia. Je, shindano hilo limekufa au kuna nini ambacho kimesababisha kwamba shindano hilo lisifanyike kwa mwaka huu 2017?
Nadhani swala la msingi hapo, moja, baraza halikuwacheleweshea kibali Miss Tanzania au waendeshaji wa Miss Tanzania kama ndivyo wanavyosema, lakini kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa kipi kilichokuwa kimetokea mashindano yaliyopita, ni ile kumdanganya Mheshimiwa Naibu Waziri maana ya masuala ya sanaa kutoa gari ambalo ilikuwa ni gari fake tuseme, au gari ambalo lilikuwa halipo. Kwa hiyo ile ikaleta mtafaruku, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri, kuna wakati waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa akazungumzia jinsi serikali inavyokerwa na watu ambao wanaendesha program hususan za Miss Tanzania kwa udanganyifu, wakati hata zawadi hazipo, kitu ambacho kilikuwa kimejitokeza. Na akasisitiza kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lihakikishe kwamba anayeendesha programu hizo anakuwa na andiko linaloonyesha kuwa kwamba ana uwezo wa kifedha endelevu. Nadhani utakubaliana na mimi au ulikuwa umesikia nani. Sasa Baraza la Sanaa la Taifa linafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo taratibu za uendeshaji wa mashindano ya Miss Tanzania zipo na wala hazijaanza leo wala jana, zilikuwepo, kwamba swala la zawadi anatakiwa akabidhi siku 14 kabla ya kilele cha shindano hilo, kitu ambacho kipindi cha nyuma hakikufanyika. Na baada ya mtafaruku ule, Baraza la Sanaa la Taifa tukakaa nao, lakini baadaye wakaja wakalipa, wakatoa zawadi ya gari, alafu wakatoa na yale zawadi zingine ambazo walikuwa hawajatoa kwa washindi wengine, kwa usimamizi wa baraza au nasema kwa usimamizi wa serikali. Sasa safari tukawaambia mje na mpango mkakati wa kuonyesha kwamba kweli mnao uwezo wa kifedha, au mje na mikataba ambayo hao wadhamini wamekubali kutoa zawadi au kutoa udhamini katika programu hii, kitu ambacho mpaka sasa hivi, na ndio maana wameanza kwamba ni sababu ya ukata wa kifedha, lakini ni ukata, lakini ni ukosefu wa ufadhili, kwa sababu wamekuwa wakitegemea ufadhili, lakini hata hicho ambacho walikuwa na kutafuta wasingeweza kuendelea na hiyo kama wasingekuwa na kibali. Kwa hiyo baraza liliwapa kibali cha muda, wakati tukiwa tunaangalia kwamba kweli watakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo walikuwa na kibali na kibali cha kuendesha, na ndio maana je, wangetafuta vipi ufadhili bila kuwa na kibali cha baraza? Kwa hiyo swala la kibali ni swala tu ambalo wanajitetea, au tuseme ni swala sio la msingi, lakini swala la msingi ni kwamba hawana fedha, na ndicho hicho ndio swala la msingi kwamba hakutakuwepo na mashindano ya Miss Tanzania kwa mwaka 2017 kwa sababu ya ukata wa nini? Wa kifedha. Kwa sababu wangekuwa na fedha, hiyo tu inaonyesha kwamba wangefanya. Lakini hata huku kutangaza tu, ile kutangaza tu lazima uwe na kibali cha baraza. Sasa wanatangaza vipi bila kuwa na kibali? Kwa hiyo walikuwa na kibali, ila tuliwapa kibali cha muda ili wasije wakikwama. Lakini ukiangalia mtiririko wa uendeshaji wa Miss Tanzania ulishuka hadhi yake kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza ya kashfa mbalimbali, likiwepo la swala la udanganyifu wa Miss Tanzania kipindi fulani hivi. Nadhani mnakumbuka kuna nani mmoja alijitokeza akadanganya umri. Kwa hiyo kuanzia hapo hakuna mtu ambaye hata kama angekuwa ni mtu keza fedha yake kwa watu ambao wanakuja na vitu vya udanganyifu, inaleta nani kidogo. Lakini all in all, Bado baraza kuona umuhimu wa mashindano haya, umuhimu kwa vijana wetu, umuhimu kwa mipaka ya Tanzania, kwa sababu wanabeba jina la Tanzania. Utakubaliana na mimi kwamba mwaka huu 2017 walipeleka mtu kushiriki kwenye Miss World. Sasa wangepelekaje bila kuwa na kibali? Kwa hiyo walipata kibali, na ndio maana wakapeleka mshindi yule mshiriki kwenye Miss World ambaye kimsingi alifanya vizuri kwa nafasi yake. Kwa hiyo swala wasingepeleka hata huyo mshindi, hata huyo mshiriki. Kwa hiyo hiyo inaonyesha tu ungewapiza hii mnatoa kwamba baraza liwacheleweshea kibali, mlipelekaje mshiriki Miss World mwaka huu bila kuwa na kibali? Kwa hiyo nasema tu kwamba wamekosa ufadhili, ndio swala la msingi. Na sasa sisi baraza tunasema au serikali inasema hivi, ni kauli ile ile kwamba mtu anayekuja na programu yake hatutaki ubabaishaji. Na utakubaliana na mimi kwamba kuna ilitokea Mbeya, yule bwana alikuwa hana hata kibali, tumemfungia. Kwa hiyo msimamo uko pale pale wa serikali kwamba mtu yoyote au Miss Tanzania au anaendesha Miss Tanzania wafuate sheria, kanuni na taratibu.
Na huyo ni katibu mtendaji wa BASATA Geofrey Muingereza akielezea kuhusiana na shindano hilo la Miss Tanzania ambalo halitofanyika kwa mwaka huu wa 2017. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, nikukumbushe tu kwamba unatakiwa usubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button hapo chini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, na tembelea website yetu ya millardayo.com, bila kusahau social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ambayo ni AyoTV. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.